Shukurani zirudi kwa Mungu, kwani jambo ambalo kila mtu alikuwa hatamani litokee basi limekwenda kuvunjika, kwa sababu ambapo tuliona Anmol alikuwa anataka kuolewa na yule mtu mwingine ambaye alikuwa ni mfupi kama yeye, basi Rishi alirudi nyumbani mapema kabla ya jambo lile halijatokea. Na tunaona changamoto ambayo ilisababisha warudi kutoka katika ile sherehe ambayo walikuwa wamekwenda ni kwamba Nilam aliumwa ghafla, kwa hiyo ikabidi warudi nyumbani. Lakini Tatawal aliumia sana na kuadhimia moyoni na kusema kwamba katika tukio hilo ambapo Rishi alikuja kuvunja tukio la ndoa ya Anmol pamoja na yule mtu mwingine mfupi, basi na yeye atakwenda kuyatoa maisha ya Anmol siku moja vivyo hivyo kama ambavyo imetokea wakati huo. Sasa tunaona leo katika tamthilia hii ya Anmol tunaanza ambapo tulikuwa tumeishia siku ya jana, lakini leo tunamuona Anmol anahitaji pesa katika familia hii ya Prasad. Kila mtu alistaajabu na kujiuliza ni nini ambacho kimemkuta Anmol mpaka kuamua kuomba hela katika familia hii. Na tunaona Rishi anamuuliza Anmol, ni kwa nini unahitaji pesa? Lakini tunaona Anmol anamjibu na kusema kesho ni kumbukizi ya kifo cha babu, kwa hiyo nahitaji kwa ajili ya kufanya ibada. Kila mtu alistaajabu mpaka ikapelekea mama yake Prasad akasema kwamba Anmol amekuwa anafanya majukumu ya Tatawal, ambayo Tatawal alikuwa ni mke mkubwa ambaye alikuwa ndo anatakiwa kufanya kila kitu ambacho alikuwa anakifanya Anmol. Kwa hiyo jambo hilo likatokea hivyo, na kweli alipewa pesa na ibada ile ikaandaliwa, lakini ilikuwa inahitajika waje watu kwa ajili ya kutoa baraka pia katika tukio hilo. Lakini tunaona Anmol alikwenda kuwachukua watu wale ambao walikuwa hawajiwezi na kuwaleta nyumbani. Tunaona Prasad alikasirika sana na kusema mambo hayo anatakiwa aende akafanye huko kwao kwenye familia ya kimaskini, sio kuwaleta watu wachafu katika nyumba yake. Lakini Anmol alimuelezea vizuri na kila mtu akaona kwamba Anmol yuko sahihi kwa kile ambacho alikuwa anakihitaji. Lakini mwisho wa siku watu wale walikuwa wanatakiwa kupewa zawadi, na zawadi hizo sasa ambaye alikuwa anatakiwa kuzitoa ni mke mkubwa, na mke mkubwa ni nani? Ni Tatawal. Je, ataweza akafanya jambo hilo? Kila mtu alikuwa anajiuliza. Lakini baada ya kila kitu kufanyika, tunaona Anmol alimfuata Tatawal na kumwambia anatakiwa aende akatoe zawadi. Akasema wewe ndio umewaita watu hao, basi nenda ukatoe zawadi. Lakini tunaona kutokana na ushawishi wa Anmol leo Tatawal amemuelewa, na kila mtu alistaajabu na kushangaa ni imewezekanaje Anmol kumshawishi Tatawal mpaka amekwenda kukubali kufanya jambo hili. Katika tamthilia yetu hii pendwa kabisa ya Anmol tunaishia hapa kwa siku ya leo. Asante.